Kisha akasema wa an Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala qala, na kutoka kwa Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala amesema kwamba albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyati falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Anasema rahimahullahu ta'ala Sufyan ath-Thawri kwamba albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyati, kwamba bid'a uzushi unapendeza mno kwa ibilisi kuliko maasi, kwamba uzushi wowote ule ambao umezuliwa kisha ukanasibishwa na dini, basi uzushi huo ibilisi anaupenda sana kuliko vile ambavyo anavyopenda maasi. Kisha akasema wal maasiyatu yutabu minha, anasema maasiya huwa mtu anatubia katika hayo maasiya. Wal bid'atu la yutabu minha, na bid'a huwa mtu mwenye nayo hawezi akatubia kutokana na ile bid'a. Na hii ni aghlabia, kwa mara nyingi watu wa bid'a wapo wanaotubia, lakini mara nyingi mtu wa bid'a hawezi akatubia kwa ile bid'a anayoifanya, kwa sababu yeye anajua anafanya dini na anajua anapata thawabu. Kwa vipi tena aseme anatubia? Anatubia vipi? Lakini maasi mtu anatubia. Wewe watizame wazinifu, walevi, wezi, wote najua kwamba hichi ninachokifanya kitu ambacho Allah hakipendi, na nafsi yake kabisa yani inakuwa inatambua kwa ule ni uovu, na anataraji kwamba atakuja kutubia siku moja aache uovu wake. Kwa ikawa sababu ya kupendwa bid'a zaidi na ibilisi kuliko maasi, kwa sababu ibilisi akishakunasa katika bid'a anaamini kwamba wewe huwezi ukachomoka. Lakini mtu wa maasi alla akawa ni mwenye kutubia kwa haraka pia.